Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Tazama, ni wakati mwingine tena ulio mwema ambao Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ametupa tena nafasi ya kuweza kukutana wewe katika kipindi maalum kinachoitwa Umbali si Kizuizi kwa Yesu. Na bila kusahau, mimi ndiye dereva wa kipindi hiki ambaye naitwa Mchungaji Masanja Ngosso. Mungu amenipa tena fursa ya kukutana wewe katika siku ya leo ili apate kukusaidia tena na kukupa hatua nyingine, maana kila siku hatuchoki kujifunza. Kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kujifunza kwenye maisha yetu ili Mungu apate kutusaidia katika jina lake takatifu, yani Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuletea somo jema jipya kabisa ambalo ukinielewa litakusaidia kwa mapana makubwa, kwa sababu linakuhusu 100% wewe binafsi, watoto wako, ndugu zako na jamaa, linawahusu. Ukijua haya mambo ambayo siku ya leo nakwenda kuyaleta kwako, bila shaka utakwenda kufanya mambo ya ajabu na Bwana atakwenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo leo naleta kwako linasomeka mazindiko ya siri, mazindiko ya siri katika nyumba na ardhi, mazindiko ya siri katika nyumba na ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka niseme vitu hapa kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo kama watumishi wa Bwana, na kimsingi yanasumbua watu wengi sana. Na wakati unafanya maombi unakuja kugundua ya kwamba shida ambayo inamsumbua huyo mtu imeanza kwenye kitu kinachoitwa nyumba ama ardhi. Najua napoongea mahali hapa kuna watu wanajiuliza ya kwamba mbona katika nyumba ambayo mimi naishi hakuna shida yoyote? Mbona katika ardhi ambayo mimi nakaa hakuna shida yoyote? Nataka nikuambia kwamba inawezekana ikawa ni kweli katika nyumba ambayo unakaa hakuna shida, hakuna zindiko lolote ambalo liliwahi kuachwa ndugu zako na baba yako na mama yako ama yeyote ambaye unakaa naye mahali hapo, ama wewe mwenyewe hujawahi kufanya katika hiyo ardhi ama kwenye hiyo nyumba. Lakini nataka nikwambie, nakuonyesha mahali hapa kibiblia juu ya aina nne za nyumba. Na katika aina hizo nne za nyumba, huwa miongoni mwa hizo nyumba uliwahi kutembelea au huwa unakwenda. Sasa kama hizo nyumba nyingine zimezindikwa, maana yake kuna mambo ambayo yanaweza katokea kwenye maisha yako na kaleta shida bila wewe kuelewa kwenye maisha yako. Ndio maana nasema lazima ujifunze vizuri somo hili, na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi apate kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili linakuhusu pia kwa sababu unaweza kuwa kwenye nyumba yako hakuna shida yoyote, lakini mahali ambapo unakwenda kuna shida. Kuna shida. Na tumetofautiana katika kuamini. Wakati unaamini Mungu anaweza kukuponya na kukusaidia, wapo wengine ambao wanaamini mganga aliyoko Sumbawanga ndiye anayeweza kumsaidia na kusababisha magonjwa ambayo yuko nayo na shida alizo nazo zikaondoka. Lakini pia wakati wewe unaamini ya kwamba Mungu ndiye anayekulinda, mwingine anaamini ya kwamba mganga aliyoko Tanga kwa dawa zake anaweza akasababisha ulinzi kwa nyumba yake, ulinzi kwenye biashara zake na kwenye kazi zake mbalimbali. Tunaishi katika dunia ambayo kuna michanganyiko mingi ya imani, na kila mmoja kuna mambo ambayo anaamini kwenye dunia hii ya kwamba yako sawa. Ameweka mambo yake hapo, imani yake ameweka mahali hapo, na mwelezi kitu kwa sababu anaamini ya kwamba mganga wake ndiye anayemsaidia. Lakini sisi ambao tunaamini juu ya jina la Yesu na uweza wake, tunaweza tukalindwa kwa nguvu zake zisizokuwa za kawaida. Leo nataka nikufundishe vitu vya msingi sana ili Mungu apate kukusaidia. Karibu na Mungu akutetee. Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa kamusi, tunapozungumza juu ya nyumba ni kitu gani? Tunapozungumza juu ya nyumba ni kitu gani? Nyumba ni jengo. Nyumba ni jengo ambalo mwanadamu huishi ndani yake. Nyumba ni jengo ambalo mwanadamu huishi ndani yake. Kwa hivyo, jengo ambalo wanadamu huishi ndani yake hutafsirika kikamusi ya kwamba linaitwa ni nyumba. Lakini maana ya pili ya nyumba, nitakwambia kwa nini. Maana ya pili ya nyumba, nyumba ni jengo ambalo watu hukutana kwa ajili ya shughuli. Imejengwa jengo mahali hapo na watu wanaingia mahali pale kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kwa shughuli za kibiashara. Wanakutana mahali hapo, kila mmoja anafanya shughuli zake mahali hapo. Tayari hilo jengo linasemekana kuwa ni nyumba na litapewa jina ya kwamba ni nyumba ya biashara. Lakini maana ya tatu ya nyumba ni jengo ambalo watungaji wa sheria hukutana ili kujadiliana. Ni jengo ambalo watungaji wa sheria wanakutana hapo ili kujadiliana juu ya masuala yao mbalimbali ya kisheria, juu ya kazi zao mbalimbali. Hapo katika jengo hilo linatafsirika kwamba hilo jengo linaitwa nyumba. Lakini pia katika shughuli, watu wanaweza kufika mahali hapo kwa ajili ya shughuli za mambo ya kiibada. Nyumba hiyo itaitwa ni nyumba ya ibada. Kwa tafsiri hizi ambazo nimekupa za kitu kinachoitwa nyumba, tunapata aina kadhaa za nyumba kibiblia. Tunaweza kupata aina kadhaa za nyumba kibiblia. Na kwa namna hiyo nianze kuchambua moja baada nyingine kama sehemu yangu ya utangulizi, nikikuonyesha kimaandiko, halafu nitaanza kukuonyesha pia jinsi ambavyo shetani anafanya uharibifu usiokuwa kawaida katika kipengele hiki. Karibu na Mungu akusaidie. Aina ya kwanza ya nyumba, aina ya kwanza ya nyumba hii ni nyumba ambayo inaitwa nyumba ya wageni. Nyumba ya wageni. Nyumba ya wageni kibiblia ni nyumba ambayo inatafsirika watu ambao wanaitwa wageni wanakwenda mahali pale kwa ajili ya kupata hifadhi, waweze kulala mahali hapo. Inaitwa nyumba ya wageni. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 43 mstari ule wa 21. Kitabu cha Mwanzo sura ya 43 mstari wa 21, maandiko Bwana yameandikwa: ikawa tulipofika nyumba ya wageni, tukafungua magunia yetu, kumbe fedha za kila mmoja zilikuwako kinywani mwa gunia lake, fedha zote kwa uzani wake kamili, nasi tumezileta tena mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko hili unapolitazama ni andiko ambalo linatuonyesha kibiblia namna mbili. Moja, hapa Biblia inaeleza wazo kamili, lakini kwa tafsiri ya pili Biblia hapa inapiga picha. Siko mahali hapa kueleza juu ya kitu kinachoitwa maelekezo ya wazo lilivyo, lakini najaribu kueleza juu ya picha. Nielewe hapa, maelekezo mahali hapa yanaeleza juu ya wale ndugu wa Yusufu ambao walikwenda pale Misri wakanunua na wakawekewa vyakula vyao kwenye magunia yao. Lakini Yusufu akamwambia mmoja kati ya watumishi, ile fedha ambao walikuwa wamenunulia airudishe kwenye magunia yao. Maandiko yanasema walipokwenda wakafika kwenye nyumba ya wageni, walipofungua wakakuta kwamba zile fedha kwa thamani ya kila mmoja ziko mle mle. Kwa hiyo wanamwambia Yusufu, tumerudisha, ziko mikononi mwetu. Hilo ndio wazo la moja kwa moja Biblia. Lakini sehemu ya pili ambayo inaelezwa mahali hapa ni kwa habari ya picha. Sasa leo nataka nieleze picha. Hapa ninachozungumza ni picha ambayo inaitwa nyumba ya wageni, kutuambia kwamba kumbe Biblia inaelewa ya kwamba kuna aina ya nyumba inayoitwa nyumba ya wageni. Sasa katika nyumba ya wageni mahali hapa, nataka nikueleze kitu fulani upate kuelewa. Sisi ni wachungaji, tumekutana na kesi mbalimbali ambazo miongoni mwa kesi hizo nyingine zilianzia kwenye nyumba za wageni. Unaweza kusema nyumba yangu mimi haina shida yoyote, wala ardhi yangu haina shida yoyote, lakini ukaenda kwenye nyumba ya wageni ambayo mmiliki wa hiyo nyumba ameizindika. Na kwa namna hiyo, wakati uko mahali pale, kitendo cha kulala kwenye ile nyumba tayari shida ikaingia kwenye maisha yako. Kuna watu walipolala kwenye nyumba za wageni, toka alipotoka mahali pale, ikawa ndio siku yake ya kwanza ya kukaliwa na ufalme wa giza ambao ulianza kumwendesha kwenye mambo ya uzinifu. Lakini tatizo lilianzia wapi? Alipolala kwenye nyumba ya wageni. Nataka nikwambie wewe mama ambaye una mume wako anafanya kazi na kuna wakati wanasafiri kikazi kwenda huko, na anapokwenda huko analazimika kwenda kwenye nyumba za wageni. Nataka nikwambie nyumba za wageni zilizo nyingi sasa hivi zimezindikwa, zimezindikwa, na kwa namna hiyo kuna maroho ambayo yako mahali pale. Hebu niseme kidogo, Tunaposema zindiko ni kitu gani? Zindiko, tafsiri ya zindiko ni utekelezaji wa ada maalum inayodaiwa kulipwa kwa miungu ama mashetani ili itekeleze jambo fulani. Ni utekelezwaji wa ada maalum inayodaiwa kulipwa kwa miungu ama mashetani ili itekeleze jambo fulani. Kwa tafsiri hii, wakati mtu amekwenda kwenye nyumba ya wageni na hiyo nyumba ya wageni imezindikwa, manake zindiko ambayo iko mahali hapo inategemeana na huyo mwenye nyumba hiyo ya wageni anataka kitu gani. Wengine ada yao kwa mashetani ni kusababisha watu wanaokuja mahali pale wapate maingilio ya nguvu za giza zitakazoendesha katika uzinifu. Hicho tu ndicho ambacho anadaiwa hiyo ada. Kwa namna hiyo, wale watu wanaofika mahali hapo, kila anayeingia mahali hapo analipa hiyo ada, ili huyu mtu sasa mashetani yamsaidie kwa upande wa pili kumletea wateja. Na ndio maana kuna watu ambao alipokwenda kwenye eneo fulani, ile si kwamba ile nyumba wageni nzuri sana au inatoa huduma nzuri sana, lakini kitendo cha kwenda mahali pale na kulala pale, tokea siku hiyo humwelezi kwenda kwenye nyumba nyingine ya wageni. Kila akifika eneo hilo anasikia tu kwenda pale pale. Kwa nini anasikia kwenda pale pale? Kwa sababu kuna nguvu fulani ambayo ilimshikilia toka alipolala mahali pale. Kwa kila anapoingia kwenye ile ardhi, ile nguvu inamshika, inamvuta alale pale. Lakini ile nguvu inapata faida gani? Ile nguvu inapata faida kwa sababu imeweza kuingia ndani yake, kumwendesha kwenye tabia ambazo hazikuwepo. Wengi walipolala kwenye nyumba za wageni, ikawa ndio mwanzo wa kwanza kuvuta sigara, ukawa ndio mwanzo wa kufanya masuala ya uzinzi, ikawa ndio mwanzo wa kunywa pombe, ikawa ndio mwanzo wa kiburi, ukawa ndio mwanzo wa kufanya uharibifu ambao mwanzoni haukuwepo kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu mmoja akaenda katika nyumba moja, akawa amelala mahali pale. Alipolala usiku, wakati amelala usiku, kilichotokea ni kwamba akavamiwa na roho. Bahati nzuri alikuwa ni mtu wa Mungu, ameokoka. Akavamiwa na roho. Na roho hizo kumbe walikuwa ni wale mashetani ambao ndio wameshikia mahali pale katika zindiko la ile gesti mahali pale. Akavamiwa. Anasema ilikuwa ni vita nzito. Wengine ni watumishi wenzetu ambao tunajua walipoingia walipata mavamizi. Akiwa ndani ya bafu akashangaa natokewa na jitu la ajabu mahali hapo. Wakaanza kupambana mahali hapo, wanapambana huko anakemea linapotea. Ni mazindiko ya kwamba umekuja mahali hapa unaleta ufalme mwingine, wakati tayari katika nyumba hii kuna ufalme mwingine ambao umewekwa mahali hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka ufahamu wako ufunguliwe vizuri, unielewe vizuri katika eneo hili, ili utakapoanza kwenda katika eneo lolote la nyumba za wageni, baada ya somo hili uwe na ufahamu wa kutosha namna ambavyo unaweza kuwa salama katika nyumba hiyo. Na atafundisha pia huko mbele yanavyoendelea, hata kwenda kwenye nyumba tu ambayo ulikuwa hujui, lakini kitendo cha kufika kwenye hii nyumba tu, dalili fulani ukaanza kuziona, ukajua hii nyumba haiko salama, hii nyumba imezindikwa. Sasa kuna vitu vya kufanya ili uweze kuwa salama wewe ambaye unasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni aina ya kwanza ya nyumba. Aina ya pili ya nyumba kibiblia ni nyumba ya biashara. Ni nyumba ya biashara, eneo ambalo watu wanakwenda mahali hapo kwa ajili ya kufanya biashara. Na kuna watu ambao pia wamejenga nyumba zao ili katika nyumba hizo waweze kupangisha watu kufanya shughuli za kibiashara. Nisikilize hapa. Biblia inatambua uwepo aina hii ya nyumba katika kitabu kia cha Nehemia sura ile ya 3 na mstari ule wa 31. Kitabu cha Nehemia sura ya 3 na mstari ule wa 31. Maandiko yameandikwa, baada yake akafanyiza Malkiya mmoja wa mafundi wa dhahabu mpaka nyumba ya Wanethini na ya wafanyabiashara, mpaka nyumba ya Wanethini na ya wafanyabiashara, kulielekea lango la gereza na mpaka chumba cha juu pembeni. Wazo langu mahali hapa ilikuwa ni kukuonyesha Biblia kupiga picha kwake ya kwamba inatambua uwepo wa nyumba za biashara. Hapa inasema nyumba za wafanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 16. Yohana sura ya 2 mstari wa 16, maandiko yameandikwa, akawaambia, Wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni hayo, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Yesu anazungumza, yaondoeni mambo hayo, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa ni nyumba ya biashara. Kwa kuna nyumba za biashara ambazo zipo, na hapa ndipo kuna kimbembe kikubwa kikubwa sana, na wengine ni wapendwa. Nataka nikueleze, usije ukafikiri kuanza biashara kimya kimya ukasema nataka nifanye surprise baba yangu wa kiroho. Umeliwa. Dunia sasa hivi kwa namna tumefikia, hakikisha unapotaka kuanza biashara yoyote, mshirikishe mchungaji wako, mshirikishe mtumishi wa Mungu. Wamepewa neema ya kuweza kuomba na kuona pia ikiwezekana juu ya hatari ambayo iko mbele kwenye biashara yako. Usianze tu kwa sababu unaanza, alafu mambo ya Kigoma umpelekee mfupa maisha kwa mkavu mtumishi wa Mungu. Nenda hivyo hivyo, mwambie mtumishi, nataka nianze biashara, naomba maombi. Kwa nini? Kwa sababu na hapo bado kabla kabisa hujatafuta, yani mwanzoni kabisa, hata bado hujatafuta nyumba kwa ajili ya kufanya biashara ama hicho chumba kwa ajili ya biashara, kabla hujaanza, mfuate kwanza mtumishi wa Mungu aweze kufanya maombi, kwa sababu akiomba itakuwa rahisi Mungu kukuconnect na nyumba ambazo ziko salama kiroho. Tuliwahi kwenda katika nyumba fulani, tulipofika katika eneo fulani, wakati tunafanya biashara, tulikuwa tunataka tupate hiyo nyumba nzima ili tuifanyie biashara. Na tulipofika mahali pale, kila tunapofika tunakuta kuna maandishi yameandikwa. Kila unapokwenda katika eneo la kuingilia mlango, unakuta kuna maandishi yameandikwa. Roho Mtakatifu anasema, mnaelewa tafsiri ya maandishi? Hatuelewi. Msichukue nyumba. Hatukuchukua. Kuna nyumba ambazo ziko zimezindikwa, zimeandikiwa maneno, zimewekewa alama. Hizo alama wewe unakuja kupanga pale, haujui. Mwenye tafsiri kamili ya hizo alama ni mwenye nyumba. Mwenye tafsiri kamili ni mwenye hiyo jengo ambalo anapangisha mahali hapo. Sasa yako mazindiko ambayo yametengenezwa katika ulimwengu wa roho juu ya kuleta hasara kwa wewe ambaye unakuja mahali hapo. Nisikilize, kuna namna kadhaa hapa ambazo nataka niziweke wazi ili Mungu akusaidie. Nakutana makesi haya sana, ndio maana naleta haya ili Mungu akusaidie. Kuna kitu kimoja ambacho kipo. Nyumba imetengenezwa, mtu anakwenda mahali pale, anaingia, anaanza biashara zake moja kwa moja. Na Wakristo wengi ni wavivu sana hata kuomba. Watu wengi ni wavivu kuomba. Akiingia mahali pale anasema tu kwa jina la Yesu Kristo, neema Bwana itawale, damu ya Yesu ifunike, amen. Anaingia hapo, anafungua, anaanza kichwa kichwa namna hiyo. Sikiliza, nimesema zindiko ni utekelezwaji wa ada maalum inayotolewa kwa miungu ama mashetani ili itekeleze jambo fulani. Sikiliza hilo tekelezo hilo. Anachukua mwenye nyumba anaweza akasema nachokihitaji ni hiki. Kila anayepanga mahali hapa, faida anayoipata tugawane nusu kwa nusu. Ndio hapo nasema mimi nashangaa siku na uchumi ulete gani ambaye anakuja mahali hapa, maana nauza, nashangaa mwisho wa siku kabla sijafanya chochote, nikipiga hesabu faida yangu naiona, lakini ninapokwenda kwa ajili ya kufanya biashara na mzigo umekwisha, nataka nikachukua tena mzigo mwingine, nashangaa faida ni nusu, nusu nyingine haionekani imepotea wapi. Wengine chanzo hakiko mbali, kiko hapo hapo kwenye zindiko. Zindiko linasema yeyote anayepanga hapa lazima nusu ya faida ije kwangu. Kwa hiyo wakati wewe unahangaika huku unapambana kupambana, kinachotokea ni kwamba ikishafika tu wakati wa faida, tayari yeye anaikuta faida iko ndani ya nyumba yake. Kama ili kwenye draw, ataikuta hela yake kwenye draw. Halafu wewe umebakiwa na nusu kama kawaida. Lakini mwisho wa siku pango liko pale pale ambao umepanga mahali hapo, bado unadaiwa. Mwisho wa siku utashindwa, utaondoka. Wengine wanabaki wanaendelea hivyo hivyo, lakini kwa kuchechemea. Biashara inaendaje, mtumishi wa Bwana mpendwa? Ndio hivyo hivyo tunaendelea, tutafanyaje? Ndio biashara zetu, sio biashara zetu. Mungu unapomwamini yuko kwa ajili ya kukuongeza kustawi, yuko kwa ajili ya kukustawisha, yuko kwa ajili ya kukuzidisha. Mungu ana mambo mawili tu. Kama umekaa naye vizuri, jambo la kwanza, Mungu huwa anakuongeza. Jambo la pili, Mungu huwa anakustawisha. Jambo la tatu, Mungu huwa anakuzidisha. Fuatilia wengi walioanza, fuatilia watu kwenye kilimo kipindi kile cha nyuma.
Fuatilia kina Isaka, fuatilia kina Ibrahimu, fuatilia maisha yao. Walikuwa wakiongezwa, walikuwa wakistawishwa, walikuwa wakizidishwa. Fuatilia pia wakina Ayubu kadhalika, walikuwa wakiongezwa, walikuwa wakistawishwa, walikuwa wakizidishwa. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Anayekaa vizuri na Mungu ni kanuni. Ukiona kuna shida hapo, uelewe lazima kuna kitu kipo katika eneo hilo. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Siku moja nikakutana na dada mmoja akasema katika mambo yao ya kufanya kazi waliwahi kupanga katika eneo fulani. Walipopanga katika nyumba ile ya kibiashara, wakawa wanaendesha shughuli za kuuza chakula. Wakatengeneza mgahawa wao smart kabisa, wakawa wanauza mahali pale. Anasema wakati tunafanya mahali pale, ilikuwa ni eneo la ajabu sana. Wateja walikuwa ni wengi isivyo kawaida, wengi sana. Lakini cha kushangaza, anasema mtumishi wa Mungu, chakula chote kimeisha na bado kuna watu wanahitaji. Wanatuambia na kesho, jamani, muongeze bwanani, muongeze na chakula, muongeze zaidi, muongeze huduma. Watu ni wengi. Tunapokuja jioni sasa kufunga hesabu zetu, tuangalie tumepata faida kiasi gani. Anakuta tumepata faida shilingi 2000. Tumetoa mahitaji yetu yote, lakini faida tunabaki nayo shilingi 2000. Hasa mtumishi hawezi amini. Tumekaa kabla, tumepiga hesabu, tunaona faida upatikana ni kubwa, lakini mwisho wa siku napata faida shilingi 2000. Nimewahi mapema, nimechomeka na moto, nimehangaika kuwasevia watu, tumehangaika kweli kweli, unapata faida shilingi 2000. Unawaza hata jengo hilo utalipaje sasa, kwa maana ya ada ya eneo hilo. Anasema tulienda kwa kupambana namna hiyo, lakini mwisho wa siku nikaona kwamba haiwezekani, tukafunga, tukaondoka. Sasa kuna biashara ambayo ipo kipindi hiki cha sasa. Nisikilize, biashara hii ni biashara ficho, lakini wachungaji tunaelewa. Mimi ni mmoja wapo naielewa hiyo biashara. Ni biashara ficho, lakini ipo inaendelea. Hawalipi kodi TRA, lakini ipo inaendelea. Nisikilize, ile nyumba ya biashara inazindikwa kwamba yeyote anayekuja kukaa mahali hapa atakaa kwa muda wa wiki 2, atakaa kwa muda wa wiki 3 ama mwezi mmoja, lakini yeye atalipia miezi 6. Akishalipia miezi 6 atakaa mwezi mmoja tu. Baada ya hapo vitimbi visivyo kawaida vianze kutokea. Kwa mwezi wa kwanza biashara inakaa vizuri kweli. Mwezi wa pili wateja wote wanakata. Kwa nini? Ndio zindiko lilivyo, wateja wote wanakata. Kwa kama ni vitu vya kuoza, kile unapoleta vinaoza. Kama ni vitu vya kuharibika, kile ukileta vinaharibika. Hata kama sio vitu vya kuharibika, lakini kile unapoleta mwezi unaofuata watu unatembea, hakuna kabisa wateja, hakuna. Mwisho wa siku mtu anakata tamaa, anaamua kuondoka. Anaongea na mwenye nyumba kwa mrudishie pasenti. Mwenye nyumba anasema hapana, mimi sina fedha kwa sasa hivi. Wewe kama labda unataka kusema kuhama, basi wewe uhame, lakini mimi sina namna ambazo naweza nikafanya ili kurudisha fedha yako, kwa sababu mimi sina shida, mwenye shida ni wewe. Mwisho wa siku unaona huyo mtu anaamua kutafuta eneo jingine, anahama. Akishahama kile chumba kiko wazi, umelipia miezi 6, umekaa miezi 4, kwa hiyo kwake ni faida. Sio kama mnaelewa hii biashara hapa. Sio kama mnaelewa hii biashara nazungumza mahali hapa, kwamba wewe umelipa miezi 6, lakini unakaa hapo kwa muda wa miezi 2 tu ama mwezi mmoja. Kwa hiyo kama ni miezi 2, maana miezi 4 yote umelipia bure. Na kwa namna hiyo tayari mahali hapo ametengeneza faida. Anakuja mtu mwingine, akija mtu mwingine na anakuta jambo hilo hilo, anakuja mtu mwingine. Mara nyingi sana mambo haya yanawasumbua watu, lakini kumbe kuna watu ambao wako kwenye biashara. Nitakufundisha namna ya kuyashughulikia haya mpaka kieleweke kwa jina la Yesu ali hai. Katarabu shaka kataraba.